Happy.
Tuko tunafurahi siku ya leo.
Today is a day that the Lord has made.
Siku ya leo ni siku ambayo Mungu ameifanya.
We came here just to worship Him.
Tumekuja kumwabudu.
We came here just to listen to His word.
Tumekuja kusikiliza neno lake.
Are you ready to listen to the word of God?
Uko tayari kusikiza neno la Mungu?
If you are ready, you are going to stand up and clap your hand for Jesus.
Kama uko tayari, utaenda kusimama na upige mikono yako kwa ajili ya Mungu.
May you stand up, please, and clap your hand for Jesus.
Unaweza simama kwa miguu yako na upige mikono yako kwa ajili ya Yesu.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Hallelujah. I feel connected with my interpreter.
Nasikia niko pamoja na interpreter wangu.
Amen.
Haleluya, haleluya.
We started the message last time. You want us to hold this or this one? Yeah, just let us know quickly. This one? Let us know. We doesn't matter, good sound, which one you want. Good. Amen.
Haleluya.
And she can hold. But so yeah, people will listen if you want the sound. No problem. Amen.
Amen, amen.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
So we have a message. Don't touch it. We have a message.
Tuko na
Yeah, it's good. Amen.
amen, amen.
Hallelujah.
Amen.
So we start the message last Friday.
Tulianza hii message yetu wiki iliyopita.
And we had a nice topic.
Tulikuwa na topic mzuri sana.
And we were talking about faith.
Tulikuwa tunaongea kuhusu imani.
You know, this whole year,
Unajua mwaka mzima huu tuko tunaongelea kuhusu imani.
we were talking about faith. And we are going to end this year
Tutaenda kumaliza mwaka huu
by talking on the theme of faith.
na kuongelea kuhusu imani.
Brothers and sisters, we have to stick on the vision.
Ndugu zangu, kaka na dada, inabidi tusimame kwa vision yetu.
God gave us a vision.
Mungu ametupea vision ambayo tuko nayo
And we will not give up
na hatutarudi nyuma
on the vision God gave to us.
kwa vision ambayo Mungu ametupea.
God gave us a vision,
Mungu ametupea vision, inabidi tubaki hapo hapo.
but we have to stick on that vision. No matter circumstances,
Haijalishi nini tunapitia, lakini tutaenda hapo.
but we are going there. Amen.
Amen, amen.
I want you to say amen.
Nataka useme amen.
Because even your amen is, feel like you don't have faith.
Even kwa sababu kwa vile unaongea inaonekana kuwa huna imani.
Mama Rosie, can you say amen?
Mama Rosie sema amen.
Baba Rosie, can you say amen?
Baba Rosie sema amen.
That's the amen I like.
Hiyo ndio amen ninataka.
Amen. We were talking on last Friday about faith.
Wiki inapita tuliongea kuhusu imani.
And I said,
Na nimesema
faith alone
imani peke yake haiwezi kukuokoa.
can't save you. Faith alone
Imani peke yake haiwezi kukuokoa.
cannot save you. Will not take you to heaven
Haitakupeleka mbinguni.
unless you add something else.
Inabidi uweke kitu kingine.
Listen to me.
Unisikize siku ya leo.
People, so many people are serving the Lord.
Watu wengi wanamtumikia Mungu.
So many people are called pastors,
Watu wengi wanaitwa watumishi, wanaitwa watumishi wa Mungu, wanaitwa maprophets, wanaitwa waimbaji.
are called servants of God, are called prophets, are called singers, wherever name they bear.
Haijalishi jina gani wako nayo, lakini inabidi waongeze kitu fulani juu ya imani yao.
But they need to add something on their faith. Because if you see clearly those people,
Kwa sababu ukiangalia hao watu kwa uwazi,
you're going to see they miss something.
utaona wanakosa kitu fulani.
She or he is a pastor,
Anaweza kuwa mtumishi wa Mungu,
but you see her behavior,
lakini ukiona vile anaishi,
you see how she behavior,
ukiona vile maisha yake yako,
she or he doesn't reflect someone who is going to heaven.
unaona aoneshi sura ya mtu anaenda mbinguni.
Last Sunday, my wife was talking about what? About people who are going to heaven
Wiki iliyopita mke wangu aliongea kuhusu watu wanaoenda mbinguni.
are people who have strength.
Ni watu ambao wako na nguvu.
In Swahili, they say, wenye nguvu ndio wataingia mbinguni.
Kwa Kiswahili inasema hivyo.
Strong people are those who are going to heaven.
Watu wenye kuwa na nguvu ni watu wanaoenda mbinguni.
The heaven will not enter just like that.
Mbinguni hautaingia kiurahisi like that.
We need to fight for it.
Inabidi tupiganie kwenda mbinguni.
We don't just not cross our hand and say we are going to heaven.
Hatuwezi funga mikono na kusema tunaenda mbinguni.
On Friday, we went to a wedding. Oh, no, yeah, Friday or yesterday? Friday.
Friday tulienda kwa harusi fulani.
We went to the wedding,
Tulienda kwa hiyo harusi
and my wife was telling me,
na mke wangu akaniambia,
he says those people who drink beer,
akasema watu wanaokunywa pombe
they have love
wako na upendo kushinda wanaomwamini Mungu.
more than Christian. And I told my wife,
Na nikamwambia mke wangu, uko sure?
are you sure? If that is the case,
Kama ndio hivyo,
then I have to go back drinking beer
that mean inabidi nirudi na mimi niende nikunywe pombe na nikuwe pamoja na wao.
and join those people. How come
Inawezekanaje
people are not feel safe in the church?
watu ambao hawaingie katika kanisa,
They don't feel love in the church.
hawana upendo ndani ya kanisa,
They don't feel safe in the church.
hawaamini kanisa?
How come Christian?
Wakristo inawezekanaje
We said we are going to heaven.
tunasema tunaenda mbinguni na hatuaminiane, hatusaidiane?
We don't support each other. And in that wedding,
Na kwa hiyo harusi
you can see how they were prepared.
unaweza ona jinsi gani walikuwa wanajiandaa,
You can see how they were united.
unaweza ona jinsi gani walikuwa mmoja,
Everything was perfect.
kila kitu ilikuwa vizuri,
But even though they was perfect in the wrong way.
lakini hata walikuwa vizuri kwa njia mbaya.
That's why I'm going to teach you.
That's why ndio maana nakufundisha siku ya leo,
Those kind of love
hiyo upendo ya aina hiyo
doesn't help them to go to heaven.
haiwasaidii kwenda mbinguni,
It's helping them to go to hell.
inawasaidia kwenda motoni.
Hallelujah. I'm going to teach you the kind of love what we need to add on our faith.
Nitakufundisha upendo ambayo tunahitajika kuongeza kwa imani yetu,
What do we supposed to add?
ambayo tunahitajika kuongeza.
Hallelujah. So many people, so many couple,
Amen, amen. Watu wengi, ndoa nyingi, unaweza kuwa na mke wako anatumikia Mungu,
you may have your wife. She's serving a lot, but you don't feel right she's a servant.
lakini hausikie kuwa ni mtumishi wa Mungu,
You don't feel your husband is a pastor.
hausikie kuwa mume wako ni mtumishi wa Mungu, haujisikie kuwa ni mtumishi wa Mungu.
You don't feel like he's a servant. When you look at him serving,
Ukimwangalia anapotumikia Mungu,
you see really, really this man is a real servant of God.
unasema huyu kabisa ni mtumishi wa Mungu, kwa sababu watu hao
Because those people, they need something.
wanahitaji kitu fulani,
Yes, they already accepted Jesus
ndio wamemwamini Yesu kuwa Mungu na Mwokozi, lakini waliishia hapo.
as their Lord and Savior, but they stopped there. But today, you need to add something, Mama.
Lakini leo inabidi uongeze kitu fulani, inabidi uongeze kitu fulani, inabidi uongeze kitu fulani ambayo inakosekana ndani ya imani yako.
You need to add something, Papa. You need to add something that is missing on your faith. Hello? We are going quickly to read the Word of God
Tunaenda kusoma neno la Mungu
in the book of 2 Peter,
katika kitabu cha Petro wa pili
chapter 1,
chapitre ya kwanza
verse 5 to 8.
5 mpaka 8.
Hallelujah. I repeat 2 Peter
Petro wa pili
chapter 1,
mstari wa kwanza, chapitre ya kwanza
verse 5
5
to 8.
mpaka 8.
I'm going to read in Jesus' name. For this very reason, make every effort to add on your faith goodness, and to goodness, knowledge, and to knowledge, self-control, and to self-control, perseverance, and to perseverance, godliness, and to godliness, mutual affection, and to mutual affection, love. And for if you possess these qualities in increasing measure, they will keep you from being ineffective and unproductive in your knowledge of our Lord Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Amen, amen.
Baba Rosie, may you read in Swahili, please, servant of God. Aha, sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka wa 8.
Biblia inasema,
Yeah.
na kwa sababu hiyo hiyo mtajitahidi sana kwa upande wenu, katika imani yenu tieni na wema, na katika wema wenu maarifa. 6. Na katika maarifa yenu kiasi, na katika kiasi chenu subiri, na katika subiri yenu utauwa. 7. Na katika utauwa wenu upendano wa ndugu, na katika upendano wa ndugu upendo. Maana mambo haya yakiwa kwenu na kujua tele, yawafanya ninyi kuwa si wavivu wala si watu wasio na matunda kwa kumjua Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.
Amen. Amen.
Amen.
This is the book was written
Hiki ni kitabu ambacho kimeandikwa
by the Apostle Peter.
na mtumishi Petro.
Hallelujah.
Amen, amen.
The Bible says
Biblia inasema
we have to do an effort.
inabidi tuweke nguvu.
You see, this is what my wife said last time.
Unaona, hichi ndicho mke wangu aliniambia,
Go to heaven, going to heaven,
kwenda mbinguni
we have to do an effort.
inabidi tuweke nguvu.
Hallelujah.
Amen.
So serving God
Kumtumikia Mungu ni kuweka nguvu.
is by effort. It doesn't matter situation.
Haijalishi nini,
It doesn't matter circumstances.
haijalishi nchi kitu gani,
Is doing efforts
inabidi tuweke nguvu
so that we can reach heaven.
ili tuingie mbinguni.
That's why Peter said, make an effort
Ndio maana Petro amesema weka nguvu
to add on your faith.
kuweka juu ya imani yako, kuongezea juu ya imani yako.
To add on your faith. When I read this message,
Niliposoma message hii
I was so attached.
nilijisikia nimeunganishwa.
I was so affected
Nilikuwa na affection nayo.
to this message.
Amen.
And it touched me a lot.
Na ikanigusa kabisa.
And I said, my God.
Nikasema, Mungu wangu,
So we have to add on our faith.
inabidi tuweke vitu zingine kwa imani.
Being a Christian is not just saying I'm a Christian.
Kukuwa Mkristo haiko tu kusema mimi ni Mkristo.
Being a servant is not just a name.
Kumtumikia Mungu sio jina peke yake.
Because you may serve Lord and one day you miss heaven.
Unaweza tumikia Mungu na siku moja ukose mbingu.
You may come to church every day
Unaweza kuja kanisani kila siku na siku moja ukose mbingu.
and one day you miss heaven. What is the plan?
Plan ni gani?
What is the reason for you to serve the Lord?
Unakuwa na haja gani ya kumtumikia Mungu?
Brothers and sisters, I'm serving the Lord
Ndugu yangu, mimi namtumikia Mungu
because I want to prepare my heaven.
kwa sababu natayarisha mbingu yangu.
I don't know if you are here, you are preparing your heaven.
Sijua wewe uko hapa unatayarisha mbingu yako.
If you die today, are you going to heaven?
Ukikufa leo utaenda mbinguni?
Are you going to heaven?
Utaenda mbinguni?
Are you ready?
Uko tayari?
Because Jesus may come anytime.
Kwa sababu Yesu anaweza kuja kwa saa yoyote.
Even though he doesn't come, you may die anytime.
Hata kabla hajakuja unaweza kufa saa yoyote.
The closest friend we have, the closest friend,
Njia ambayo tuko nayo, warafiki ambao tuko nao wa karibu,
the closest one, the one closest friend,
rafiki mmoja wa karibu jina lake
his name, death.
ni kifo.
You are there, death is close to you.
Uko hapa na kifo iko karibu yako.
I may be preaching here and you see I collapse here and die.
Naweza kuwa nikihubiri na nianguke na nikufe,
Because it's any time.
kwa sababu ni kila wakati.
If God decides any time, if God decides.
Mungu akiamua wakati wowote, inabidi tuwe tayari.
So we have to be ready. Are you ready?
Uko tayari?
Are you ready?
Uko tayari?
That's why the Bible says, Peter said,
Ndio maana Biblia katika Petro anasema
we need to add on our faith.
inabidi tuongezee kwa imani yetu.
The first things he mentioned,
Kitu ya kwanza ambayo ameongelea
it's goodness.
ni wema.
Hallelujah.
Amen, amen.
Goodness.
Wema.
I'm going to mention all of them.
Nitaongea kuongelea zote.
Let me just tell you all of them, and then we're gonna go one by one.
Nitakwambia point zote and then tutagusia moja kwa moja.
He said on goodness,
Akasema juu ya wema
you have to add knowledge.
inabidi uongezee elimu.
I'm sorry, they already changed the Wi-Fi. They already changed the Wi-Fi. Oh, yeah. Sorry about that. Maybe it's closed somewhere. Amen.
Amen, amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
So on goodness,
Kwa juu ya hiyo elimu
we have to add knowledge.
inabidi tuweke elimu.
On knowledge, we have to add self-control.
Juu ya elimu inabidi tuweke ubadilifu.
Amen.
Amen, amen.
On self-control, we have to add perseverance.
Kwa ubadilifu inabidi tuweke uvumilivu.
On perseverance, we had godliness.
Kwa uvumilivu inabidi tuweke kushikamana na ibada.
Hallelujah.
Amen.
And on godliness,
Kwa hiyo kushikamana na ibada
we have to add mutual affection.
inabidi tuweke undugu.
Hallelujah.
Amen.
On the mutual affection, we have to add love.
Kwa undugu inabidi tuweke upendo.
You see how it's huge.
Unaona jinsi ni kubwa.
Faith is huge.
Imani ni kubwa.
It's not just by saying.
Sio tu kwa kuongea.
You may move mountain.
Unaweza kuhamisha milima.
You may heal people.
Unaweza ponesha wagonjwa.
You may prophesy.
Unaweza kutabiri kwa neno,
But never enter in the kingdom of God.
lakini usiingie mbinguni kwa sababu umekosa hizi.
Because you don't have this.
That's what we saw here on a party yesterday, Friday.
Hii ndio tumeona kwa hiyo harusi tulikuwa on Friday.
They have goodness.
Walikuwa na upendo.
They have goodness.
Walikuwa na wema.
They did goodness among them.
Walifanya vitu vizuri kati yao.
Maybe they don't have self-control.
Lakini inawezekana hawakuwa na ukadilifu.
Because when they drink beer,
Wanapokunywa pombe,
some will fight.
wengine wanaanza kupigana.
They will lose self-control.
Wengine wanakosa ukadilifu.
They will start fighting.
Wanaanza pigana na wanakosa mbingu.
And they miss heaven. Hallelujah. What is goodness?
Amen, amen. Kuwa na ukadilifu ni nini?
What is goodness?
Kuwa na ukadilifu ni nini?
You may be a Christian.
Unaweza kuwa umeokoka,
You may have faith.
unaweza kuwa na imani,
If you don't have goodness,
lakini ukikosa ukadilifu utakosa mbingu.
you're gonna miss heaven. What is goodness?
Ukadilifu ni nini?
What is goodness? Wema.
Wema ni nini?
Hallelujah.
Amen.
What is goodness?
Wema ni nini?
Goodness. Let's read in the book of First Corinthians.
Tunasoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza.
First Corinthians.
Wakorinto wa kwanza.
We're gonna read in the book of First Corinthians,
Tunasoma Wakorinto wa kwanza chapitre 13 mstari wa 4.
chapter 13, verse 4. And we're gonna read in the book of Psalm,
Tunasoma pia Zaburi
Zaburi 119,
109
verse 68.
mstari wa
68.
68.
Amen. So let me read in quickly in the book of Corinthians. I'm going to read in Swahili here. Verse 4, the Bible says, upendo unavumilia na wenye wema, upendo hauna wivu, upendo haujivuni na hauna kiburi. Amen.
Amen.
Wenye wema. Hallelujah.
Amen.
So we are talking about goodness. 1 Corinthians chapter 13 verse 4.
Tunaongelea kuhusu wema.
We are talking about goodness.
Tunaongelea kuhusu wema.
We may see so many people
Tunaweza ona watu wengi
pretend to be Christian,
wanajifanya kuwa Wakristo,
but they don't have goodness.
lakini hawana wema.
We can see even in the Bible.
Tunaweza ona hata ndani ya Biblia.
The Bible says there was someone was on the trip,
Biblia inasema kulikuwa mtu alikuwa anasafiri,
and the people, and he found bad people, they beat him.
akakutanana na watu wakadili, wakamupiga
And he was laying on the street.
na wakamuacha akilala kwa barabara.
But the people who say them they are Christian,
Lakini watu walijifanya ambao ni Wakristo
those Israelite people, they pass across him.
au Waisraelite walikuja na wakapita.
They pass.
Wakapita.
But Samaritan person,
Lakini wa Samaritans
a Samaritan person,
au watu wa Samaria,
the Samaritan,
mtu Msamaria
he met that person
akakutana na huyo mtu na akamsaidia, akampeleka nyumbani,
and he helped him. He took him at home. He treated him.
akamsaidia.
Hallelujah.
Amen.
You see goodness.
Unaona wema,
Keep doing good to people.
endelea kufanya mema kwa watu,
Don't stop doing good.
usiache kufanya mema kwa watu.
Hallelujah.
Amen.
Don't be deceived. Don't be deceived.
Usikuwe umekata kitumaini.
Say, I just want to change today.
Sema nataka tu nibadilike leo,
Because People are not good.
Kwa sababu watu hawako wazuri.
Because people are not treating me good.
Kwa sababu watu hawanifanyizie mazuri.
Because me, Pastor Theo,
Kwa sababu mimi Pastor Theo, watu wanaacha kanisa.
people are quitting the church. So that I will have to stop doing good.
Inabidi na mimi niache kufanya mema.
I will miss heaven.
Nitakosa mbinguni.
I have to continue doing good.
Inabidi niendelee kufanya mema.
Continue doing goodness.
Endelea kufanya mema.
That's a blessing to you.
Hiyo ndiyo baraka yako.
Don't say I have to stop
Usiseme inabidi niwache kwa sababu watu sio wazuri.
because people are not good. Don't look at people.
Usiwaangalilie watu.
Look at God who called you.
Angalia Mungu aliyekuita.
I don't look at people.
Mimi siangalie watu, naangalia Mungu wangu.
I look at my God. If you come, I will help you.
Ukikuja nitakusaidia, nitafanya mema, nitaendelea.
I will do good. I will continue. So many people, they already stop.
Watu wengi wameacha,
They say, I can't even give.
wamesema siwezi tolea, siwezi saidia, siwezi wasaidia kwa sababu sio wazuri.
I can't even save them. I can't save them because they are not good. I can't save my people of Congolese people
Siwezi saidia Wakongolizi wenzangu kwa sababu hawana kuridhika.
because they are not ungrateful. That's wrong, my brother, my sister.
Unasema uko vibaya ndugu yangu.
Keep doing good.
Endelea unafanya mema.
You can't stop. You are doing it for your kingdom.
Usiache. Unafanya mema kwa ajili ya mbingu.
Every good thing you do here,
Kila mema unafanya hapa imeandikwa katika kitabu cha mbingu.
it's right in the book of heaven. Mama Rosie, every good thing you do, it doesn't stop here.
Mama Rosie, mema yote unafanya haiishii hapa.
God is writing it in the book of heaven.
Mungu anaiandika katika kitabu cha mbingu.
Do good anytime, anyhow.
Fanya mema wakati wowote, muda wowote.
No matter people deceive you.
Haijalishi watu wanakuachilia.
Goodness.
Mema.
The Bible says
Biblia inasema upendo
love inavumilia.
unavumilia.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
You endure. You endure.
Endelea.
You just persevere.
Usonge mbele.
You persevere even people deceive you.
Hata kama watu wanakuachilia, fanya tu mema.
You do good thing. You can see people already change.
Unaona watu wengi wamebadilika.
Hallelujah.
Amen.
They don't even speak to people anymore.
Amen. Hawaongei na watu wengine tena.
Hallelujah.
Amen. Amen.
You can't change people.
Huwezi badilisha watu.
That is not your business.
Hiyo sio kazi yako.
Hallelujah.
Amen, amen.
You can't change people.
Huwezi badilisha watu.
You can't change me.
Huwezi badilisha pasta.
That's how God created me.
Hivyo ndivyo Mungu amemuumba.
If you don't want to live with me, if you don't want to live with me,
Kama hutaki kuishi na yeye, huwezi enda mbinguni.
you can't go to heaven. Remember the time of Noah.
Kumbuka wakati wa Noa.
I just want to remind you.
Nataka nikukumbushe.
In the ark,
Kwa hiyo boat, hiyo boat inside hiyo boat.
in the ark. Hallelujah.
Amen.
There were different animals.
Kulikuwa nyama mbalimbali.
There were different animals.
Kulikuwa nyama mbalimbali.
I just remember, maybe
Nimekumbuka, inawezekana
the lion,
hizo lion, simba,
they were close to
mbuzi.
Hallelujah.
Amen.
They were just close.
Walikuwa karibu na mbuzi.
Hallelujah.
Amen.
And the God said,
Na mbuzi zikasema,
you lion, we are in this ark.
wewe simba, tuko ndani ya meli hii,
You are not going to eat me.
hautanikula.
Hallelujah.
Amen.
Hello.
Amen.
We may be in the church.
Unaweza kuwa ndani ya kanisa.
We may be all in the church.
Tunaweza kuwa sote ndani ya kanisa.
We may have witch people.
Tunaweza kuwa na wachawi.
What? They will not eat you.
Hawatakukula.
We are all going to heaven.
Tunaenda mbinguni.
The lion told the lamb,
Hiyo simba ikaambia kondolo,
"You are not going to eat me.
hautanikula.
You are not going to eat me.
Hautanikula.
We are going somewhere.
Tunaenda mahali.
See, just watch what is going on outside."
Angalia vitu zinaendelea nje.
That was the time of Noah.
Hiyo ilikuwa ni wakati wa Noa.
Bata njo nini? Mkiingereza.
Duck.
The duck, eh?
Duck.
Uh-huh. And maybe that day,
Inawezekana siku hiyo
the duck was sitting close to the okapi. You know okapi?
hata hizo bata zilikuwa karibu na okapi.
Because I was living the place where we can see okapi in Congo.
Nilikuwa naishi mahali tulikuwa naona hizo okapi Kongo.
The okapi is a clean animal
Okapi ni nyama ambayo iko safi kabisa dunia nzima.
in the world. The okapi, when it rains,
Okapi, saa zile mvua inanyesha,
maybe the rain may take even 5 days.
mvua inaweza nyesha siku 5,
The okapi will not sit down for 5 days.
hizo okapi haziwezi kaa chini hizo siku 5 zote.
The okapi doesn't eat the hakulake majani yenye kuna loana. The wet grass.
Amen.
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 The okapi doesn't eat wet grass
Okapi hazikulangi majani ambayo imenyeshewa.
until it's gonna dry.
Ina mpaka majani ikuwe imekauka.
And he eats clean grass.
Inakula majani ambayo ni safi kabisa.
He doesn't eat the grass which is on ground.
Haiwezi kula majani ambayo imeanguka chini.
He usually eats the grass that is up on the tree.
Inakula majani ambayo iko kwa mti.
So remember, on the ark,
Kumbuka katika meli hile alikuwa anakaa karibu ya bata.
he was close to the duck. And he told the duck,
Akaambia bata,
"You usually put your poo-poo everywhere.
Unaweka weka mavi zako mahali,
Yeah, you put your poo-poo everywhere.
unaachilia mahali kokote, lakini hapa hautafanya hivyo tena.
In here, you don't need to do it here." Hallelujah.
Amen.
And he stopped because they were in the same boat.
Na akawacha, kwa sababu walikuwa wanakaa mahali pamoja kwa meli.
We are in the same boat.
Tuko ndani ya meli moja.
We are in the same boat.
Tuko ndani ya meli moja.
We need to have goodness.
Inabidi tutende mema.
We have to help each other.
Inabidi tusaidiane.
We have to support each other.
Inabidi tushikane mkono.
How are we going to convince people outside?
Tutaenda kufanya watu wengine wabadilike namna gani?
That's why the church is not full of people.
That's why kanisani hakuna watu wengi.
Because of our own behavior.
Kwa sababu ya matendo yetu.
We don't convince people to come to church.
Hatuwezi ambia watu wakuje kanisani.
Goodness.
Wema.
How can we stop doing goodness?
Tunaweza acha aje?
Why? Why?
Kwa nini tuache kutenda mema?
As we are going to heaven,
Kwa sababu tunaenda mbinguni.
continue to do goodness.
Endelea kufanya mema. Amen.
I don't know if you catch what I'm talking about.
Sijui kama unanisikiza vizuri.
Because you already stopped giving.
Kwa sababu tumeachilia kusaidia.
You already stopped sharing.
Tumewacha kugawa na wengine.
You already stopped gathering.
Tumewacha kuwa pamoja na wengine.
You already stop thinking about others.
Tumewacha kufikiria wengine.
Goodness is about thinking about others.
Wema ni saa zile unafikiria kuhusu watu wengine.
Don't be selfish.
Usiwe mtu wa kujipenda mwenyewe.
That's why the Bible says,
Kwa ndio hivyo Biblia inasema,
and evangelist told us, Baleke told us,
mtumishi Baleke alituambia
at the end of time,
siku za mwisho
people will love themselves.
watu watajipenda wenyewe.
People will love themselves.
Watu watajipenda wenyewe, hawatapenda wengine.
They will not love others. It will be just me.
Itakuwa ni mimi peke yangu, mimi na familia yangu.
Me and my family. And talking about self-care,
Na kujipenda wewe mwenyewe.
I'm going one day to talk about self-care.
Siku moja nitaongelea kuhusu kujipenda mwenyewe.
The Christian way of self-care.
Wakristo ambao wanajipenda wenyewe.
If you don't, the self-care is loving yourself. And Jesus is talking about self-care.
Yesu anaongea kuhusu kujipenda mwenyewe.
The Bible says,
Biblia inasema
love others as you love yourself.
penda wengine jinsi unavyojipenda mwenyewe.
So when you just love yourself,
Inapofika unajipenda mwenyewe, haupendi wengine,
you don't love others, you are missing the point.
unakosa kitu ndani mwako.
Loving yourself and harm others,
Kujipenda mwenyewe na kuwachukia wengine, unakosa kitu ndani mwako na utakosa mbinguni.
you are missing the point. And you're going to miss heaven. Jesus said,
Yesu amesema penda wengine unavyojipenda mwenyewe.
love others as you love yourself. What you do it to yourself,
Unavyofanya kwako mwenyewe, fanya hivyo kwa watu wengine.
do it also to others.
Amen.
You like or not, I'm part of your life.
Ukubali ama hapana, mimi ni ndani ya maisha yako.
Hallelujah.
Amen.
I'm part of your life.
Mimi niko kati ya maisha yako pia.
You like or not.
Ukubali ama usikubali.
If you still coming to this church,
Kama bado unakuja kanisani, mimi pia ni part ya maisha yako.
I'm part of your life. You have to know that.
Inabidi ujue hilo.
You have a right to ask me.
Uko na sheria ya kuniuliza.
I have a right, Mama, to come in your house.
Mimi inawezekana nikuje kwa nyumba yako na nikwambie mama, niko njaa.
And I say, Mama, I'm hungry. I have a right, Mama Rosie, to come in your house.
Mama Rosie, niko na hiyo right ya kuja kwako.
I need chapati because your chapati is anointed.
Na nikwambie nataka chapati.
I have that right.
Chapati zako zimepakwa mafuta.
If you stop cooking chapati to me,
Ukiacha kunipigia chapati,
and I understand that you don't love me anymore,
na ndaelewa kuwa unipendi tena.
it's clear.
Iko wazi.
I'm part of your life.
Mimi ni part ya maisha yako.
I'm your family.
Mimi ni familia yako.
The church is a family.
Kanisa ni familia.
You don't even understand that.
Amuelewi hilo.
Some people here,
Watu wengine hapa,
people even in your family, they don't treat you very well.
watu wengine hata kwa familia yako hawakutendee mazuri.
They talk even wrong about you.
Wanaongea mabaya kukuhusu.
But you don't see the love I have to you.
Lakini hauoni upendo ambao niko nao kwako.
You. Because you just know that I'm not a Mufulero, I'm not a Mubembe, I'm not a Munyarwanda, I'm not a...
Kwa sababu unajua tuko kabila moja,
Eh? That's why you don't feel it.
na sio maana haujisikie hiyo upendo.
But I'm really your brother.
Lakini mimi ni kaka yako.
Hallelujah.
Amen, amen.
Even Jesus, Peter said,
Hata Petro alisema,
what we gonna gain if we come to you?
utapata nini kama unakuja kwako?
And this is what Peter said to Jesus.
Petro alisema hili kwa Yesu.
What we gonna benefit?
Utapata nini?
And Jesus said,
Na Yesu akasema, kwangu mimi
in me, you're gonna receive brothers.
utapata wandugu,
We're gonna receive sisters.
utapata wadada,
You're gonna receive parents.
utapata wazazi.
That's why we have to do goodness.
Ndio maana inabidi tutende mema.
Let's read what the goodness, what happened to disciple.
Acha tusome nini iliwafikia watu.
Today, I just want to talk about goodness.
Leo nitaongelea kuhusu wema,
And next time, we're going to talk about knowledge.
na after nitaongelea kuhusu elimu.
Goodness.
Wema.
The book of Acts.
Tunasoma Matendo ya Mitume.
Let's go first on Psalm 119.
Tunasoma Zaburi 119.
Yes. Verse 68.
Let's read it here.
Amen.
In Swahili, I didn't bring my English Bible here. 19 verse 68.
119.
Yeah. The Bible says, Swahili, Biblia inasema hivi, wewe ni mzuri na unatenda mazuri. Unifundishe shauri yako. Mu verse nyingine, wewe ni mwema. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Goodness.
Wema.
This is David.
Huyu ni Daudi.
He's saying God is good.
Anasema Mungu ni mwema.
And he said, and David wants God to teach him the goodness.
Na anapenda Mungu amfundishe mema.
Brothers and sisters, we have to pray that God teach us to be good.
Kaka na dada, inabidi tuombe hilo. Mungu tufundishe kuwa wema.
Hallelujah.
Oh yes, amen.
We don't need to stop being good.
Hatustahili kuacha kuwa wema.
Sometime I usually tell Baba Rosie. I usually tell Baba Rosie.
Wakati mwingine namwambia Baba Rosie,
I say, I have to change.
inabidi nibadilike.
I have to change.
Inabidi nibadilike.
This is not fair.
Hii sio vizuri.
I'm doing good to people,
Nafanya mema kwa watu na watu hawako hawariziki.
and the people, they are not great, even grateful. And then after a few days,
Na kisha after siku kidogo
and someone will call you.
mtu ananipigia
And someone will call you.
na mtu anakupigia
And I will show my wife.
na ndaonesha mke wangu, unaona huyu mtu
And you see this person? He was talking bad on me.
alikuwa ananiongelea mabaya.
This person, he said he doesn't like me.
Huyu mtu alikuwa anasema anipendi.
And now he need my help.
Sasa saizi anataka nimsaidie.
And my wife said, what did you do?
Na mke wangu ananiuliza umefanya nini?
I said, I already helped him.
Na nimemsaidia tayari.
And my wife said, you can't change, man.
Na mke wangu anasema wewe huwezi badilika.
That's you.
Wewe ni huo.
And keep doing good.
Na endelea ukifanya mema.
Keep doing good.
Endelea ukifanya mema.
Keep doing good.
Endelea ukifanya mema.
Tell somebody close to you.
Ambia mtu yuko karibu yako, endelea ukifanya mema.
Keep doing good. That the one that will help you to go to heaven.
Hiyo mema itakusaidia kwenda mbinguni.
Baba Rosie hawezi kubadilika.
Baba Rosie, huwezi badilika.
You can't stop calling people.
Huwezi achilia kupigia watu simu.
You can't. That is you.
Wewe ndio huo huyo.
And the people will notice.
Na watu wataiona.
Because that isn't even your, it's not your behavior.
Kwa sababu hiyo sio wewe.
You know, sometimes you do stuff.
Unajua wakati unafanya mambo,
You just want to do what is not belong to you.
unataka ufanye vitu zenye sio wewe.
Well, you're not even doing it good.
Hautazifanya vizuri.
Na shetani atakupatisha haya.
Na ndio.
Hallelujah.
Amen.
Because uko unafanya vitu venye haviko na wewe sasa msema mkingere.
Amen.
Uko unafanya vitu venye haiko vyako.
Because you are doing something that is not yours.
Hallelujah.
Amen.
Mpaka shetani anakupatisha haya.
Until the Satan will. Amen.
Una mess up mu vibaya.
Amen.
Endelesha tabia yako
You have to be you
kutenda mema.
and do goodness.
Hata bakufanyizie mabaya, tenda mema.
Even if people do what to you, you have to do goodness.
Tenda mema na uende zako.
You have to do goodness and go.
Tenda mema.
Do goodness.
Hapana sema wema ni kumanyoko, hapana, ile sio langage wa Kristo.
Amen, amen.
Wengine wanasema wema kumanyoko. Sio mshasikia ile lugha? Hapana, ile sio lugha ya Wakristo waliookoka.
That's not what you are supposed to say.
Tenda mema.
You just have to do goodness.
Doing good.
Amen, amen.
Kutenda mema
When you are doing goodness, it is opening doors.
iko na kufungulia baraka. Na wakati unajiumbia makaraktere zenye hauna,
And when you are doing something that is not yours, you are closing your blessings.
uko unafunga baraka yako. Acha nikwambie, baraka zako zinafungwa
Let me tell you, your blessings are closed because
kwa sababu uko unatenda vitu wenye haiko vyako.
you are doing something that is not yours.
Mimi sitaraji yake baraka mukanisa.
I don't wait my blessings in the church.
Sitarajie baraka kwako.
I don't waiting my blessings to you.
Mungu ananilipaka munjia nyingine.
I know God always give me in another way.
We kama hautanibariki,
If you are not going to bless me,
we mwenyewe nilifanyia mema, kama hautanifanyia mema,
I did good to you. If you don't do good to me, God will pay me back.
we aliye mbinguni atanilipa.
God will pay me back.
Atanilipa. Na mimi navionaka kisha ananilipaka.
And I always see how he pays me back.
Unapenda Mungu akulipe?
You want God to pay you?
Tenda mema.
Do good.
Tenda mema.
Just do good. Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Tenda mema.
You do good.
Haijali kabila.
It doesn't need tribals.
Kwa sababu wengi wanatendaka mema
Because some people, they do good
juu ya wanatenda mema kwa wale waliotoka nao fasi moya.
because they come to the same place.
Asa juu mimi nilitoka Kongo,
Because we came from Congo,
ninapasha tu kusaidia Wakongomani.
I have to help Congolese only.
Juu nilitoka Uvira, ninapasha saidia watu wa Uvira tu.
Because I came from Uvira, I have to help people from Uvira only.
Juu nilitoka Kenya, ninapasha saidia tu wa Kenya.
Because I'm from Kenya, I have to help only Kenyans.
Juu nilitoka Rwanda, ninapasha saidia tu Wanyarwanda.
Because I'm from Rwanda, I have to help only Rwandese.
Tenda mema kwa watu wote.
Just do good to everyone.
Tenda mema kwa kabila zote.
Do good to all tribals.
Tenda mema.
Just do good.
Ba homeless biko mubarabara, tenda mema.
Amen, amen.
Tenda mema.
Just go do good.
Mema itatuingiza mbinguni, tenda mema.
Your goodness will take you to heaven.
Ule acha nikukumbushe,
Let me remind you,
ule mtajiri alipofika mbinguni, alipofika kule kumoto wa shetani,
the rich man went to the fire
alikuwa na dharau Lazaro,
and he was always neglected Lazarus.
akimudharau,
And he was always neglected him.
akimupatia chakula ya imbwa.
And he was always giving him dog's food.
Sasa alifika mbinguni akasema, nisaidie.
When he went to heaven and he started crying, help me.
Haujue nani atakusaidia kesho.
You don't know who will help you tomorrow.
Haujue nani atasaidia watoto yako.
You don't know who will help your children tomorrow.
Haujue nani atakusaidia kesho.
You don't know who will help you tomorrow.
Saidia.
Just help.
Fanya mema.
Do good.
Haiko tu kwako wewe mwenyewe.
Not only for yourself.
Uko unajenga.
You are building.
Nilikuwa naenda mafasi
I was going different places.
nikiona gisi jina ya tate yangu mwanamke,
And then I was seeing my grandparents' name.
mama yake mwenye anazala mama yangu,
The one who gave birth to my mother.
nilikuwa ni alikufaka, lakini nilikuwa nikienda fasi fulani
He died. But when I used to go somewhere,
wanasema, oh, huyu ni Kanyere wa Zita, huyu ni mtoto wa Zita,
and then they will say, this is a Zita's child.
kwa sababu ule tate yangu alikuwa na mema sana.
Because my grandfather was doing very good things.
Mama yangu hakunizala, alikuwa anafanya mema.
My mother, she used to do good.
Mimi naambiaka mke wangu,
I always tell my wife, if my mother was alive,
mama yangu angelikuwaka, alikuwa mtu mzuri sana.
she was a very good woman.
Na familia yangu kama leo
And my family today,
bana nikamata kabisa akisema huyu ni mtoto wetu,
if they value me today,
kwa sababu ya reputation ya mama yangu.
because of the reputation for my mother,
Kama unaonaka wa Pastor Donatien wananikamata huyu ni mtoto wetu
if all pastors, they recognize me because of my mother, she used to be a very good woman.
kwa sababu ya mama yangu, alikuwa mtu mzuri sana. Ninaambia kama mke wangu angelikuwa hai kama uko na mama kwa mzuri sana.
I always tell my wife, if my mother was still alive,
Nikienda fasi, nikienda kule kwenye alikuwa anatumika,
when I used to go where my mother was working, they say, this is Maggie's child.
banasema huyu ni mtoto wa Magi, huyu ni mtoto wa Magi, batanifanyia mema.
This is Maggie's child. They will do good to me.
Haujue kama huko unajenga mema juu ya watoto wako.
You don't know you are doing good for your children.
Leo nikikufa leo, ile mema niko ninafanya, haijue ile mema inaweza kusaidia watoto wangu, inaweza kusaidia watoto wako.
If I die today, the goodness I'm doing, that's goodness, it will help my children. It will help my children.
Hatujue nini itatoka kesho.
We don't know what will happen tomorrow.
Fanya mema, fanya mema, usichoke.
Just do good. Just do good. Don't be tired.
Fanya mema kwa jamaa yako, fanya Mema kwa watu nyumba yako.
Just do good for your family. Just do good to your family.
Fanya mema kwa kanisa.
Just do good to the church.
Fanya mema na usichoke.
Just do good. And be tired. Don't be tired.
Ongeza kwa imani yako.
Just add it on your faith.
Ni ile inakosa.
That's what you need.
Inakosa kwa Wakristo wengi.
That's what's missing to all people.
Tunaanza kuenvier même bapagani.
Now we need,
Haleluya.
amen.
Tunaanza kuadmire bapagani.
Now we are admiring other people, people who don't believe.
Ona gizi mafête zabo zinayala.
See their parties are always full.
Ona gizi wanafurahi.
See how they are happy.
Lakini wewe unakuweka mukanisa, unajiuliza huyu mtu alikuwa mukanisa wala hauna furaha.
But when you come to church and you ask yourself, this person in the church is not happy.
Why?
Be happy.
Why?
Why?
Hapa ilikuwa pasha kwa muluyengea Yesu.
Here you're supposed to be happy.
Haleluya.
Amen, amen.
Bakristo tuchange tafadhali.
Christian, we have to change, please.
Haleluya.
Amen.
Tuchange.
We have to change.
Tunapasha impact wale wiko nje.
We have to impact people who are not Christians.
Tunapasha kuwa na umoja.
We have to be together.
Tunapasha kufanya mema
We have to do goodness so that people can follow us and come to church.
ili watu wakuje mkanisa. Tusimame basi.
Let us stand up.
Fanya mema.
You have to do good.
Ambia Mungu atufunze kufanya mema.
Let tell God to teach us how to do good.
Ukisoma Matendo ya Mitume, na tuko nasimama, Matendo ya Mitume sura 14, Matendo ya Mitume sura 14, acha ni
When we are reading Act 14,
mstari wa 16 mpaka 17.
16 up to 17.
Hawa ni wanafunzi wa Yesu,
These are Jesus' disciples.
au unajua walikujua kutenda mema.
They knew how to do goodness.
Mstari wa sura 14 mstari wa 16 17
14 up to 17, it says,
inasema hivi: katika siku zilizopita Mungu aliwaachilia watu wa mataifa yote wafuate njia wanazozitaka, ingawa vile hakuacha kujijulisha kwa njia ya kutenda mema. Anawanyeshea mvula toka mbingu, anawapa mavuno kwa wakati wake, anawapa chakula na kuwajaza na furaha. Haleluya.
Amen.
Aseme wanafunzi wa Yesu,
Jesus' disciples,
sababu ya kutenda mema, Mungu alishusha mvula.
because of doing goodness, God brought rain.
Maana ya mvula ni baraka.
And the meaning of rain is blessing.
Wakati unapotenda mema,
When you are doing goodness, God will bless you.
Mungu atakubariki. Mungu atashusha mvula.
God will bring rain.
Mpendwa, Mungu anashusha mvula kwa wazuri na kwa wabaya.
My brother, God bring rain for people.
Leo Wakristo wanaanza kuenvier dunia kwa sababu ya kutokutenda mema.
Now Christians are watching words because of doing goodness.
Tunaanza kuadmire bapagani
Now we admire people who are not Christians because we don't do goodness.
kwa sababu tunashindwa kufanya mema. Tujikaze kufanya mema.
Let us try to do goodness.
Tuombe Mungu atusaidie.
Let us pray God to help us.
Mpendwa, na kuombea usibadilishe tabia yako.
I'm praying for you, don't change your characters.
Unaweza kukosa mbingu tu saa problem, saa muzaa.
You can miss heaven just like that.
Kwa sababu ile mema unayofanya
Because when you do good, it's written in the heaven.
inaandikiwa mbinguni na iko unajenga ufalme wako.
And you are building the heaven for yourself.
Acha tuombe pamoja na hii mema itusaidie.
Let's pray.
Baba, katika jina la Yesu tunasema asante kwa sababu wewe ni Mungu wa ajabu. Tunasema asante kwa sababu umekubali tujifunze hii maandiko kuhusu vitu tunapasha kuongeza kwa imani.
Utusaidie Baba, utuongezee wema. Tumekutana na madesepsio za mingi katika huduma, madesepsio za mingi kwa marafiki, madesepsio za mingi katika jamaa, lakini Baba tumejiuliza maswali mengi, wamejiuliza maswali mengi, na hata tumekuwa affected, tumejisikia kwamba tumevunjika moyo Bwana. Lakini leo nataka turudilie tabia, iurudishe wema, utuongezee wema, utuongezee wema Baba ndani ya imani yetu. Tusijiite tu wa pastor, tusijiite tu waimbaji, tusijiite tu watumishi na hakuna wema ambao tunafanyaka. Mungu tusaidie, tusaidie, saidia watu wako wajenge wema kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Gisi niliwaambia tuko na meza ya Bwana, tunakula meza ya
Nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu.
maisha yangu. Amen.
Amen.
Tumejifunza kwa ajili ya wema, na hii wema Yesu Kristo ndio mwanjilishi ya kufanya wema, na kweli Yesu alifanya wema akienda, aliponya magonjwa, aliponya, alifanya miujiza, na kwa ajili ya wema wake akakufa msalabani. Na ile wema imetuzalia leo matunda. Ndio maana leo tumeokoka. Na ndio maana siku ya leo katika meza ya Bwana tutaenda kumwambia Mungu atusamehe, atusaidie kwa yote ambayo tunaweza kuwa tumemkosea, kutafuta kuiga dunia na kutafuta kuiga wanadamu. Kuna kitu Mungu ametia ndani mwetu, kuna gift zenye Mungu ametia ndani mwetu ambayo tunapasha tuzitumikishe kwa ufalme wake, tuweze tutumie meza ya Bwana. Karibu kwa maombi.
Baba, katika jina lako Yesu Kristo tunakushukuru, tunasema asante.
Kweli hatuna mahali pa kukimbia Baba, isipokuwa ni kwako Yesu.
Asante kwa wakati kama na huu Bwana ambao tuko hapa Bwana.
Naomba rehema yako unisaidie, kwa sababu tumekosa kufanya wema na tumekukosea kwa njia tofauti.
Tuonekanie Bwana. Asante Yesu. Oh Yesu.
Utukubali kanisa mzima, tunafika siku ya leo, tunaomba utusaidie na uturehemu zambi na makosa zote tunazo.
Asante Yesu. Oh Yesu. Oh Yesu Bwana tusaidie.
Naomba msamaha mzito kwa ajili ya kanisa lako.
Tuonekanie Bwana kwa ajili ya wakati kama na huu Bwana.
Tunaomba, tunataka Bwana tutumie hii mkate na divai iliyomwangika kwa ajili yetu, ambayo Bwana ni alama ya mateso yako msalabani, na kupitia ile tumepata kukombolewa.
Tuonekanie. Oh Yesu. Oh Yesu Bwana wa majeshi. Oh Kristo wetu mtakatifu wa watakatifu. Tusaidie Bwana, tutakase Bwana, tunaweza kuwa tumepitia mambo sio mazuri Bwana.
Haleluya. Biblia inasema siku zile Yesu mbele asulubishwe akafanya karamu na wanafunzi wake, na katika hiyo karamu akachukua mkate akasema, hii ni mwili wangu utakayo mwangika kwa ajili yenu.
Oh Yesu. Oh Yesu Bwana wa Bwana mtakatifu.
Na akasema fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Mpendwa, hii ni mkate ambayo imetengenezwa na wanadamu, acha tuiombee. Na kisha kuchukua, akachukua kikombe na akasema, hii ni damu yangu ambayo itamwangika juu yenu na kwa ajili ya ondoleo za dhambi. Na akasema fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Kwa hiyo acha niombe. Baba, katika jina la Yesu ninaombea mkate na hii juice.
Oh Yesu.
Ni alama ya mwili wako ambaye iliteswa, ambaye ukasulubishwa msalabani.
Oh Yesu Kristo Bwana wa Bwana mtakatifu wa watakatifu. Oh Yesu.
Damu na maji kamwangika, na hiyo damu ina ushindi ndani ya maisha yetu. Tunapotumia hii mkate, Mungu ilete ufungulivu wa maisha yetu ya kiroho na ya kimwili.
Kila yoyote atakayeitumia mkate huyu apate kukombolewa na maisha yetu ibadilike na ufungulivu wa ajabu uonekane na siku moja tupate kuingia mbinguni. Kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Basi Papa Rene, karibu tuko na ile nini yetu ambaye iko special kwa hii wakati wa pandemic. Iko na unachukua mkate iko juu na juice iko chini.
Waliokombolewa waimba juu wakisujudu mbele zake Bwana, huzuni na taabu zake duniani Bwana amewaondolea zote. Waliokombolewa waimba juu wakisujudu mbele zake Bwana, huzuni na taabu za dunia Bwana amewaondolea wote. Wanamwimbia mwana kondoo aliyekufa, Bwana wa majeshi, sasa yu hai, ameyashinda mauti. Oh, wanamwimbia Yesu, wanamwimbia mwana kondoo aliyekufa, Bwana wa mabwana, sasa yu hai, ameyashinda mauti.
Tunaweza kutumia pamoja. Amen.
Walishika vinumbi mkononi wakiimba wimbo wa mwana kondoo, na Musa mtumishi wake Mungu alifurahia matendo yao. Walishika vinumbi mkononi wakiimba wimbo wa mwana kondoo, na Musa mtumishi wake Mungu alifurahia matendo yao. Wanamwimbia Bwana, wanamwimbia mwana kondoo aliyekufa, Bwana wa mabwana, sasa yu hai, ameyashinda mauti. Wanamwimbia Bwana, wanamwimbia mwana kondoo aliyekufa, Bwana wa mabwana, sasa yu hai, ameyashinda
mauti. Amen.
Amen.
Asante. Biblia inasema meza ingine ambayo tumeandaliwa nayo mbinguni, na kutakia tukue pamoja katika ile meza ambayo tumeandalia pamoja mbinguni, pamoja na Masia wetu.
Oh, yes. Oh, yes.
Haleluya.
Amen.
Siku moja tutakuwa mbinguni kwa meza kubwa.
Oh, yes.
Ambao mwimbaji anasema meza kubwa
Tumeandaliwa,
kila moja
na kiti chake,
mbele
yake tutamwona
Yesu
akinga, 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 oh haleluya. Oh, meza kubwa,
meza kubwa tumeandaliwa, kila moja
na kiti chake,
mbele yetu tutamwona Yesu akinga, akinga, oh haleluya. Oh, tutawaona wale
waliotangulia,
tutawaona wale
waliotangulia
kwa shangwe kubwa sana watatukaribisha. Kama wimbo wa Musa na wanako, kweli ni mji kubwa.
Haleluya.
Zote tutazitembelea kwa shangwe kuu.
Tutatembea, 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 tutatembea. Oh haleluya. Oh, meza kubwa,
meza kubwa tumeandaliwa, moja
kila na kiti chake,
mbele yetu tutamwona Yesu akinga, akinga,
haleluya.
Haleluya. Amen.
Oh, Yesu, meza kubwa.
Amen.
Amen, amen.
Basi tufunge microphone zetu manini.